نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika sehemu katika miongoni mwa mambo muhimu sana ambapo tutazungumzia kuhusu malezi ya kiafya. Kwa sababu tunapozungumzia afya basi tunazungumzia kwamba kubakia hali ya maumbile kama yalivyokuwa katika asili yake, au kubakia hali ya kitu fulani katika mwili wa binadamu kama vile kilivyokuwa katika asili yake.
Naam.
Sasa ukirudi katika chimbuko la swala hili la afya, as-siha, siha, afya, ndani ya Qur'ani tukufu utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe tokea tangu na tangu, karne na karne kule, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vitu mbalimbali ili kujalia kwamba watu wawe na afya. Ijapokuwa taban aya ya kuzungumzia mfano fanyeni hivi mpate afya, hadithi zimezungumza mfano sumu tasihu, fungeni mpate afya, fungeni mtapata afya.
Naam.
Somo ni katika sehemu ya kupata afya.
طيب.
Lakini yako mazingira mengine makile nature kimaumbile katika vitu, ile atabia al-asliya lil ashya, kuna vitu vimeumbwa kitabia zake kwamba vinamjengea mtu kupata afya.
طيب.
Hayo ni katika malezi ambayo hayakutajwa kwamba fanyeni hivi au tumieni hivi, lakini yamo katika maisha tunatumia kwa lengo la kupata afya na kulinda afya zetu. Tunapozungumzia swala la siha, afya, mara nyingi kwamba wengi hukimbilia kufahamu kwamba afya ni katika mwili tu, maana ule mwili wenyewe kama kichwa, mikono, pengine miguu au mwili kwa ujumla, viungo vya mwili.
Naam.
Walakinna sihhata, lakini afya, tanqasimu asihhatu ila qismain, afya inagawika katika sehemu kuu mbili. Huo uzima wenye kubakia katika mwili wa binadamu uko sehemu aina mbili. Hunaka asihhatu nafsiya wa hiya ahamu min asihhati albadaniyati ghaliban. Sehemu ya kwanza ni sehemu inaitwa siha nafsiya, afya ya kiroho, au kwa lugha nyingine tunasema pia afya ya kiakili, afya ya akili.
Naam.
Na mara nyingi kwamba watu huwa hatuzingatii sana upande huu, tunatazama sana afya ya mwili katika viungo vingine, tunasahau pia kumbe nafsi inaweza kaumwa, akili ya mtu inaweza kaumwa, moyo wa mtu unaweza kaumwa. Kwa hivyo vitu vya ndani hivi, ile ashuuru dakhili, vile viungo vyenye hisia za ndani, hivyo ndivyo hatari zaidi afya yake kuliko viungo vya nje.
طيب.
Anaweza mtu akaumwa akili yake, lakini hajajua kama anaumwa akili. Anaweza mtu akaumwa moyo akafikiri sababu nyingine kabisa ambayo si hiyo uhalisia wake ulivyo. Kwa maana hiyo, sehemu ya mwanzo kabisa katika kuzingatia ni asihatu nafsia, siha au afya ya nafsi, afya ya kiroho. Hii muhimu sana.
Naam.
Na afya hii tunapozungumzia afya ya kiroho au afya ya kinafsi, afya ya moyo, afya ya akili, vitu vyote hivi kwa ujumla wake panahitajika maelezo ya upana sana,
طيب.
kwa sababu huenda akapata mtu maradhi ya moyo au maradhi ya kinafsi, akapata wasiwasi wa nafsi au maradhi ya wasiwasi Akapata maradhi ya hofu, akawa moga, kila jambo moga. Akisikia kitu imedondoka pahala hivi kishapata mshtuko wa hali ya juu, anataka kukimbia. Kaambiwa neno dogo, kishachukulia omba hili ni kubwa mno, akaripuka mpaka kaitwa pengine mzee Matempa ama mama Matempa, kwa sababu kwamba kashindwa kucontrol nafsi yake, kudhibiti nafsi yake, kupokea taarifa fulani au maagizo fulani au kupokea simulizi fulani, likampelekea kupata aina fulani ya kuanza aina ya ukosefu wa afya ya kinafsi.
Naam. Tayeb. Tayeb.
Na masuala haya si kidaktari tu taban, bali hata katika Uislamu. Uislamu umezungumzia sana habari za nafsi. Kwa hivyo malezi ya kinafsi yamo katika pande nyingi sana. Ili nafsi ipate utulivu inahitaji tiba yake.
Naam.
Ili nafsi iondokwe na hali ya kuwa na muhali muhali katika mambo, pengine kuwa kujihisi mtu oga na kutoweza, kujihisi kwamba hana thamani yoyote. Pana mambo yanatokezea mengi. Kuna watu mpaka leo hii shekhe, anakuletea kesi baadhi ya wakati anataka fatwa mtu katika jambo ambalo hataki fatwa, anataka maelekezo ya kawaida, si fatwa.
Tayeb. Naam.
Mfano mtu anakuambia kwamba shekhe, najisikia mimi mwoga sana mimi, lakini woga huu sio unatokana na kitu gani sijui. Sasa utampa fatwa gani?
Maana ni uoga ni jambo la kinafsi zaidi kawaida.
Kinafsi, naam.
Naam.
Kwa lazima mpaka umsome kwanza kinafsi kwamba huyu uoga wake umeanzia katika kitu gani.
Tayeb.
Je, ana historia kupata maradhi na fulani mathalan? Au je, kuna jambo liliwahi kumtisha likamshtua katika nafsi yake akapata woga, ndio akaunganisha mambo mengine akaonekana kwamba yote haya ni katika kundi moja.
Tayeb.
Pana hali nyingi lazima msome katika nafsi, saikolojia yake ilivyo.
Naam.
Kwa sababu yeye elimu ya saikolojia vile vile katika Uislamu pia ipo elimu hii. Si kitabibu tu, bali hata katika sheria ya dini tunasoma pia katika zile fani za ualimu unasomeshwa pia fani ya saikolojia.
Naam.
Unapokuwa kiongozi pia lazima utasoma elimu ya saikolojia. Kwa sababu unatakiwa usome akili za watu, ujue kwamba huyu mtu kwa akili yake hii ni mjibu kwa mfumo huu, au huu jawabu yake huyu ni kucheka, kufurahi nayo bila kumwambia neno lolote, ni mfumo ule.
Naam. Tayeb. Naam.
Au kwamba huyu jawabu yake ni mkalie kimya tu, au huyu ni mwahidi siku nyingine. Unamsoma kwamba huyu kumjibu sasa hivi itakuwa hapa ndani, itakuwa jawabu haipande katika akili yake, unampa hadi siku nyingine.
Naam. Naam.
Na hivyo hivyo kadhi katika mahakama anahitaji pia elimu hiyo vile, kwa sababu anadili na nafsi za watu, akili za watu, ufahamu katika zile kesi, ufahamu wa maelezo, ufahamu wa shahidi, pengine pana mambo mengi ndani yake ambayo utakuta kwamba umuhimu mkubwa sana upo katika swala hili la afya ya nafsi, afya ya kiroho, afya ya akili.
Naam.
Sasa angalia Uislamu ulivyokuja.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea nafsi katika aya mbalimbali, na kwamba yeye ndiye ambaye ameumba nafsi hiyo, wa nafsin wama sawaha, anaiapia nafsi na aliyeiumba hiyo nafsi yenyewe.
Tayeb.
Kisha yeye aliumba nafsi hiyo, faalhamaha, akaifundisha nafsi hiyo, fujuraha, uovu wake, kwamba huu ni uovu, wa taqwaha, na huu ndio ucha Mungu, ndio wema wenyewe. Kwa hivyo nafsi lazima ilelewe, ipate malezi ya kuweza kutambua kwamba haya ni mabaya, haya ni mema. Na ndio maana katika malezi tunaambiwa kwamba tuwafundishe watoto hata zile adabu ndogo ndogo zile, lakini ni kubwa.
Naam.
Mfano adabu ya kula, anafundisha mtoto, ya ghulam, ewe mwanangu, ewe mtoto, samillah, mtaje Mwenyezi Mungu, mtaje Allah kwenye kula kwako, sema bismillah.
Naam.
Anaelewa malezi ya kiroho pale kwamba ajue kuthamini mwenye kuruzuku, si kuthamini riziki tu anayokula.
Naam.
Kwa hiyo anapokula kwamba akumbuke kwamba yule aliyemuumbia chakula hiki ndiye mwenye kustahili kushukuriwa hasa, kwa sababu bila yeye riziki hii isingepatikana na bila chakula hiki asingeweza kuishi.
Naam.
Kwa lazima amkumbuke yule ambaye amekuwa ni sababu kuu ya kupata chakula ili chakula kile kimfanye yeye aishi. Inafungamanishwa na nafsi, kwa sababu nafsi ndio inajua sasa kuthamini na kuheshimu yale ambayo yametakiwa kuheshimiwa na kuthaminiwa.
Tayeb.
Kwa hivyo wa nafsi wa masawaha, kisha nafsi hiyo imefundishwa namna gani kuweza kutambua uovu au ubaya na kutambua uchamungu au wema, uzuri wa matendo, uzuri wa mambo, imefundishwa nafsi.
Naam.
Kwa hivyo malezi makuu ya upande wa afya kinafsi ni kumlea mtoto, kijana, bali hata mtu mzima Umlee malezi ya kuitambua nafsi yake kwanza, kwamba nafsi hii imeumbwa na nafsi hii pia ina hali tofauti, ina sifa tofauti. Nafsi ukiilea vizuri inakuwa vizuri.
طيب.
Sawa na mtoto mchanga, ukimzoesha kunyonya atanyonya. Akifika miaka 2 hujamwachisha ziwa, ataendelea kunyonya mpaka miaka 3, 4 atanyonya tu, sababu kazoea kunyonya.
Naam.
Kama ilivyokuwa leo watu wamezoea sana kuchati na simu zao kila wakati. Akikosa chaji basi ya simu yule hana raha tena yule. Atafuta chaji japo kwa chaji kwa pesa, ataendelea kulipa pesa kwenye chaji ya mtu, kwenye duka la mtu. Muhimu kwamba simu yake iwe iko chaji, iko online, kwa sababu shazoea vidole vyake vipapase skrini yake ya simu, katuma, katumiwa, kasoma, kapekua. Sasa na nafsi ndivyo vile ilivyo.
طيب.
Nafsi ukiizoesha tokea mwanzoni kwamba inazoea kufanya mambo fulani, basi itazoea hivyo mpaka kufikia umri wake wote, itazoea.
Naam.
Na ndio maana katika malezi sahihi ndani ya hadithi iliyozungumzia watu wa aina saba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kivuli maalum, dhill, kivuli siku ambayo la dhilla illa dhilluhu, hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake tu yeye alichokiandaa mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wa aina saba, mmoja wao katika hao au katika matabaka saba ni kwamba warajulun qalbuhu muallaqun bil masjidi au bil masajidi, katika riwaya kwamba mtu ambaye moyo wake, qalbuhu, moyo wake, muallaqun, umening'inizwa, umefungwa, fil masjidi, katika msikiti.
طيب. طيب.
Si kwa maana yule mtu ule moyo umetolewa katika mwili, haumo, umo ndani ya mwili, lakini fikra zake zote, mawazo yake yote, wakati wote anafikiria kurudi katika msikiti, anafikiria kudumisha ibada katika eneo la msikiti.
طيب.
Kwa hivyo hata akiwa nje, ule moyo wake kama uko ndani, akiwa nje msikiti, moyo wake kama uko ndani ya msikiti. Heshima kwa watu, heshima kwa nafsi yake, anajali haki za watu, hadharau watu, anaheshimu kila kitu. Hayo ndo malezi
Naam.
na hayo ndo mafunzo makuu ya ibada ya swala, kwamba anatoka mtu katika swala wayakunu fi ghairi salatihi kaannahu fiha, ifikie hatua kwamba mtu yuko nje ya swala, lakini maadili yake, heshima yake, utulivu wake kana kwamba yuko ndani ya swala. Lakini leo ukiangalia swala zetu imekuwa ni mtihani sana. Utakuta mtu yuko ndani ya swala, lakini moyo wake wote uko nje. Yani jismuhu fi salati wa qalbuhu fi ghairiha, ule mwili wake uko ndani ya sala, lakini moyo wake uko nje kabisa, wala fikiri sala,
Yaani pale kwenye swala hayupo kabisa.
hayupo.
Sheikh Shabani, inatokezea mtu kwamba anaswali pengine swala la asri ama isha ama swala nyingine, yuko katika swala lakini anakuja kuchanganyikiwa mpaka anafikia kwamba hajui yuko rakaa ya ngapi.
Naam, tayib, naam, sahih. Ukija na saa sala na sali, sala gani kwanza? Hii ya dhuhuri alasiri, mpaka atazame saa kwanza. Hayupo sasa.
Yaani ile swala yenyewe ile swali anaisahau.
Taban
Allahu Akbar.
kesi kama hizo zipo. Maana mtu anaswali anakuambia ilikuwa sala gani? Ilikuwa ni ya dhuhuri. Si saa ngapi sasa? Hebu niulizie saa, utazame saa. Ndo angalia, kumbe ilikuwa ni alasiri. Mimi nimenuia ya dhuhuri. Haya nitokezea haya.
طيب.
Maana nafsi inashughulika mpaka mtu nasahau. Ishaletwa kesi mara moja kutakiwa fatwa. Maana kadhia inataka fatwa kwamba imamu amesahau katika swala ya alfajiri, raka mbili akakosea,
طيب. Naam.
kazidisha zikawa tatu.
Rakaa mbili tukasahau.
Naam, sasa mbili kasahau.
طيب.
Ingekuwa tatu, ingekuwa nne, angesahau mara mbili zaidi, kwa sababu hizi ni mbili tu hizi, lakini pia anaweza kusahau mtu.
Iko mtihani. طيب.
Na kuna kesi pia zinatokezea kwamba za mtu anasahau katika sijida ya kusahau, maana inaitwa asahu fi sahwi, inaitwa katika fiqh hiyo. Maana mtu ameshasahau kitu katika swala, akakumbuka kwamba nimesahau kitu fulani kwenye swala, anataka kulipa kile alichokisahau, pia akakisahau tena. Nilisahau nini? Maana alichokisahau amekisahau tena, hakijui.
Yaani sahau juu ya sahau hiyo.
Juu ya sahau
Allahu Akbar.
inaitwa sahu fi sahwi.
Sahau juu ya sahau.
Aya, maana alisahau mwanzoni, baadaye akakumbuka, nimesahau kitu fulani. Sasa hicho anataka kukilipa hicho kisahau, anapotaka kukianza tena pale, mara kasahau, nimesahau kitu gani? Nimeshasahau tena.
Do.
Kwa hivyo amesahau katika sahau.
Mtihani mzito.
Mtihani mzito, naam.
Sasa hizi nafsi hizi zinahitaji kuwa na afya. Kusahau ni maumbile inatokezea, lakini kusahau kukizidi sana inakuwa ni hali nyingine, si ya kawaida tena.
Naam.
Kuna watu waweza kasahau mtu mara moja. Nakumbuka kuna mtu mmoja namstiri kwa jina, sababu si sawa kumsema mtu kwa jina, lakini alikuwa na mawazo sana siku ile, na ni mtu mashallah amesoma dini vizuri na ni mwalimu mzuri tu katika dini.
Naam. Tayeb.
Siku kaja msikitini kavaa bukta, kavaa bukta kaja msikitini.
Subhanallah.
Kafika mlangoni pale wanamuona watu, huyu mbona vipi? Maana mazingira yale hata kama kutembea nje si msikitini, maana ile nje kutembea na mazingira kama yale si mazingira sahihi, na hasa kwa mtu kama yeye
Basi sio mazingira mazuri. Ambaye kasoma kuna watu wanamfuata.
taban, na ni mwalimu, ni shekhe, khatibu na hivi. Maana sasa mmoja si tulimuona, lakini sasa hatukujua huyu mtu vipi, anaumwa au imetokezea kitu gani.
Naam.
Sasa kuna mtu akamwahi kabla yetu, akamwambia, bwana, mbona uko hivi shekhe, kuna nini leo? Niko vipi kwani? Akamwambia naona una bukta. Ah, na bukta. Kuangalia chini, subhanallah, kavaa bukta kweli.
Subhanallah. Du.
Sasa kurudi nyumbani ikawa shughuli, hawezi kurudi nyumbani tena kwa sababu shajifahamu kwamba kavaa bukta.
Lo.
Kaja kule hajifahamu.
Na nyumbani kidogo ni mbali kidogo.
Pale masafa kiasi hivi, kiasi hivi.
Kiasi hivi. Naam.
Kwa ujumla wewe bwana, kumbe ilikuwa kuna tumetokezea kesi fulani ya ugomvi baina yake na mkewe. Mke kamchafua manake kisawasawa, kamvuruga kila kitu.
Maana kamvuruga.
Sasa akaona kutokana na jazba alikuwa nao na hasira ile, hamaki nyingi zile, kana bora sijibu kitu, bora zake msikitini.
Naam.
Kasahau kwamba kumbe kwa amevaa mavazi ya kuwa ndani yeye na mkewe.
Subhanallah.
Kwa hivyo hakusudia, lakini kasahau. Kwa mawazo yaweza kumtoa mtu katika ile ule uhalisia wake. Ukamwona mtu pengine kaenda mazingira tofauti, kumbe usimlaumu.
Naam.
Huenda mawazo ilikuwa kachanganyikiwa yule mtu, kapata pengine hasira fulani, pengine katika hali ya kitishio fulani imefika, pengine huenda tumchukulie udhuru mtu, kusema kwamba huyu mtu kama muhuni au huyu mtu hana adabu.
Naam.
Hapana, udhuru wa kisheria yule.
Ilikuwa ni udhuru.
Kwa hiyo bwana kabidi akaletewe kanzu, akaombewe kanzu kwa jamaa yake mwingine, akaletewa kanzu mkono mfupi akaivaa, ndipo akaingia kusali, baadaye akarudi nyumbani tena kama kawaida.
Sheikh Shabani, umenikumbusha kisa kimoja kimetokea pia maeneo ya mitaa ambayo nilikuwa nakaa.
Naam, naam,
Kuna mzee mmoja jirani hivi, kulitokezea mgonjwa wa ghafla hivi.
tayib,
Sasa ikabidi yule mgonjwa apelekwe hospitali.
subhanallah,
Sasa itabidi atafutwe dereva ambaye yupo karibu na ni jirani tu pale, kaenda kuhodishiwa dereva pale.
sasa,
Sasa ule kwa mughmi ule yule dereva mwenyewe alivyoamshwa, na yeye pia akawa yuko wahaka mkubwa.
subhanallah,
Kwa hiyo akavaa pale, akavaa basi akachukuliwa mgonjwa, akachukua gari, akapelekwa Mnazi Mmoja alfajiri hiyo kama saa 10 hivi.
Allahu akbar,
Sasa kuna kucha sasa.
tayib,
Kuna kuwa kweupe. Yule dereva kumbe alivyovaa huku chini huku, wasikilizaji tusamehe, lakini amevaa kanga.
subhanallah,
Yeye alifikiri ni kikoi, kumbe akavaa kanga bwana. Sasa imekuwa mtihani Sheikh Shabani, mtihani.
la hawla quwwata illa billah. Sahih, sahih. Hizi hali zipo, lakini sasa katika malezi ya kinafsi, sasa malezi ya kiakili, siku zote mtu anapoletewa habari yoyote, ikiwa ya kufurahisha au ya kuhuzunisha, kwanza ipokee kwa utulivu, kwa sababu ule moyo unakuwa unajazwa imani kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kwamba sema ya kwamba halitufiki lolote isipokuwa lile ambalo ametuandikia Mola wetu litufike.
Naam. Tayeb. Tayeb. Utulivu. Naam. Tayeb.
Huyu habari ya msiba basi ipokee, lakini kwanza kuna utulivu.
Jaribu kutulia hivi.
Naam, kwa sababu pupa nyingi pia hazimuhuishi maiti.
Naam. Tayeb.
Hata kitoka mbio watu mbio sana, kimbilie huku na magari mbio sana, unakimbilia wapi?
Mnatafuta pengine hatari nyingine.
Hatari nyingine zaidi, huyu ameshafariki, sawa, turidhie na kadari Allah subhanahu wa ta'ala, twende kwa utaratibu, watu wajiandae kwa utaratibu, sababu huyu kazi haki yake ni kuzikwa, kuandaliwa ili akazikwe, naombewe dua, japokuwa taban kikawaida maumbile ya nafsi huwa hayakubali.
Naam. Akazikwe, naam. Naam.
Yaani ikishifika habari utasikia mtu anachanganyikiwa pale pale, ni kawaida kutokea hali, lakini kwamba mtu ajifahamu kwamba nimefikiwa na habari kama hii. Ndio maana nakwambia kwamba wabashiri sabirin, wape habari njema wale wenye kusubiri. Ni watu wa aina gani hao? Ni watu ambao alladhina, ni wale ambao idha asabatuhum musibatun, utakapowasibu msiba aina yote.
Tayeb.
Msiba si kifo tu, bali hata kuuguliwa ni msiba,
Naam.
kuibiwa mali yako ni msiba, Kukimbiwa na wafanyakazi wako ni msiba. Kucheleweshewa mshahara wako kazini ni msiba. Yote misiba hii.
Tayib.
Kikufika msiba wowote ule, basi cha kwanza sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tayib.
Ukisema hivyo kwa moyo wako na ulimi wako, utapata utulivu na salama ya Mola wako kubwa mno ambayo kutarajia.
Tayib.
Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo hiyo, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma, kwamba hao wenye kusema maneno kama hayo na kuridhia kadari ya Mola ndio wale ambao juu yao ziko salama za Mola wao, amani za Mola wao ziko kwao.
Naam. Tayib.
Kwa hivyo amani ya nafsi, uridhie na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokea taarifa, pokea tukio kwa kutuliza nafsi, vinginevyo utafanya hatari mara mbili ile hatari iliyotokezea au janga lililopo.
Tayib.
Hasa hilo ni katika malezi muhimu sana kuzingatia. Lakini jambo la pili sasa, hati nafsiyati aidan, katika afya ya kiroho, afya ya kinafsi vile vile ni hamlu nafsi ala ma takrahu, ni kuibeba nafsi au kuibebesha nafsi iweze kustahamili kile ambacho nafsi inachukia, kwamba nafsi haipendi hili jambo, lakini wewe ilazimishe mpaka iweze.
Naam.
Hiyo inapelekea pia kujenga malezi muhimu sana katika malezi ya kinafsi. Mfano, kawaida ya nafsi inapenda mali. Nafsi inapenda mali, na mara nyingi mtu akimiliki kidogo anatamani kumiliki kingi.
Tayib. Naam.
Si rahisi kwamba mtu anamiliki kidogo asema bah, mimi bwana kidogo nakitoa chote hichi. Si rahisi.
Si rahisi hata kidogo.
Hiyo ni imani kubwa sana.
Naam.
Au kwamba mtu anamiliki mfano milioni 10 akasema natoa 9 sadaka, moja naweka. Si rahisi.
Naam.
Ama kutoa moja 9 kaweka inawezekana.
Tayib.
Nusu kwa nusu pia ngumu sana hiyo. Sasa nafsi inatakiwa uilazimishe ikubali yale ambayo inakuwa haitaki, inajifanya haiwezi, ilazimishe. Tatoa mifano katika baadhi ya mambo.
Tayib.
Mara nyingi unakuta kwamba katika mazingira haya ya leo, ya zama zetu za leo hizi, aghlabu ya wanawake hawakubali kabisa mume wake kuongeza mke wa pili hata kidogo.
Naam.
Aghlabu yao
Yaani asilimia kubwa kabisa.
kubwa sana, sitaji kwa asilimia ngapi kwa, lakini ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Sasa ile kujenga kwamba hakubali, hakubali, itavyokuwa vyovyote, itavyokuwa kadhaa, mtaamua lolote na hivi, anajenga katika nafsi yake kwamba kuwa hawezi kustahimili, kwamba hatoweza, kutokana na ile hali yake ya wivu aliokuwa nao, hali ya mapenzi kwa mumewe alivyo sawa.
Naam.
Lakini inafikia hatua sasa kwamba mume anahitaji kuwa na mke mwingine, yeye huyo anasema mimi sitaki.
Tayib.
Ile nafsi kuizoesha kwamba ikatae, kwamba haitaki, haiwezi. Hasa limefikia lile ambalo nafsi imesema kwamba haiwezi, imefikia limetokezea sasa kweli,
Naam.
na kisha ile nafsi kwamba haiwezi, panatokezea madhara makubwa sana. Hivi ninavyokuambia Sheikh, kuna kesi nyingi sana za wanawake. Kuna baadhi yao wamekuwa ni wagonjwa, wamepooza viungo vya mwili, wengi tu, presha ziko juu wanawake baadhi yao.
Subhanallah.
Kuna watu mpaka shapooza mikono, miguu, shapata maradhi ya baridi, ganzi, stroke.
Subhanallah.
Kwa sababu gani? Ilianzia kule, alikuwa hataki mume ongeze mke mwingine, mume kahitajia, kaongeza, hakumwambia pengine, au kamwambia baadaye.
Tayib. Naam. Naam.
Inafikia hatua leo anapoteza kiungo chake cha mwili, au anapoteza pengine mwili mzima, unakuwa hauna nguvu tena, hauna afya tena.
Subhanallah.
Bali hufikia baadhi yao mpaka kupata maradhi, hasa maradhi ya kiakili, hasa maradhi ya akili yale anakosa, maana inakuwa afya ya akili haipo. Ni katika kesi ya mambo mental health yale, hana afya ya akili tena.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ya ule mhemko aliokuwa nao katika jazba na ghadhab, kwamba mumewe kaongeza mke mwingine. Pengine mume mwenyewe anaweza kufanya uadilifu, hadhulumu haki ya mtu, anawapa haki zao sawa, mahitaji lazima yote anafanya, hakipungui kwa yoyote chochote, zaidi kwamba imeongezeka idadi tu, kwamba mke kawa mwingine badala ya yule mmoja, wamekuwa wawili.
Tayib. Naam. Naam. Tayib.
Sasa hili linapelekea kufikia hatua mpaka watu wanaingia katika kesi za maradhi ya akili, wamo baadhi yao.
Yaani kweli, naam.
Sababu kwamba nafsi imeshindwa kuhimili jambo ambalo si la haram, si haram.
Tayeb.
Mithali huyu ni mume, ana uwezo wa kuwa na wake wawili, ana uwezo wa kutekeleza uadilifu kwa wake zake wawili, ana mahitaji ya kuwa na mke mwingine ziada, hakuna haki ya kumzuia, sababu hiyo ni haki yake kisheria.
Tayeb. Ni jambo la sheria.
Naam, mithali katimiza viwango vya masharti ya kisheria ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, na kubwa katika yote hayo ni uadilifu katika mambo yote aina mbili: uadilifu katika haki zake za ndani mke, ikiwemo haki ya kulala na mkewe katika zamu yake, maana kumpa haki zake, lakini pia haki ya mahitaji ya lazima, matumizi yake ya lazima, chakula, kinywaji, kivazi, sehemu ya kukaa na mfano wake.
Tayeb. Naam. Naam. Tayeb. Tayeb.
Sasa unakuta pia ile nafsi kuifanya kwamba haiwezi kitu fulani, itafikia hatua kweli inashindwa nafsi, mwisho inampeleka katika maradhi mazito ya kuumwa akili yake, sababu ya kuwaza au kufikiria kitu ambacho hakipendi kwenye nafsi yake. Lakini wanasema kwamba wataalamu katika washairi wanasema kwamba waman yahun yashulu alawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilamu, kwamba ambaye atajiweka katika hali ya kuzoea jambo basi atazoea, atakuwa ni wepesi kwake, kawaida tu.
Tayeb. Naam.
Kwa sababu gani? Asipigie mfano kinyume chake. Sasa anasema kwamba jeraha halimtii maumivu maiti.
Tayeb.
Mtu ashakufa make hana uhai tena, ukasema umjeruhi kwamba aumie, jeraha halimtii kitu, kwa sababu hana roho yule, hana uhai.
Naam. Hana roho tena.
Japo katika ulimwengu wa ghaibu haifai kufanya vile, endapo atamtia jeraha, au kwamba mtu mfano amefariki dunia, akasema bwana alikuwa adui yangu sana huyu, namnyosha na sumu kabisa afe zaidi, hafi mara mbili
Naam. Tayeb. Akishakufa mara moja, ashakufa mara moja.
ndio kishakufa.
Naam.
Kwa hivyo akimnyosha sumu maiti hajaua yule,
Labda yeye kujipatia majukumu mengine sasa.
basi dhambi nyingine sasa. Lakini kwamba anamuua maiti kwa sumu haiwezekani, kwa sababu ndio kishakufa tayari, atamuua mara ngapi?
Ndio kishakufa. Tayeb.
Sasa haya ndio vile vile kwamba mtu anatakiwa kuna baadhi ya mambo uyazoe kwenye kazi hizi. Sheikh Akbar, unajua sababu pia umeajiriwa bila shaka.
Naam. Tayeb.
Ndani ya mazingira ya kazi kuna mambo chungu mzima yanatokezea.
Tayeb.
Ni lazima pia wafanyakazi katika taasisi yoyote au sekta yoyote au pahala popote wafahamu kwamba tuzoeshe nafsi zetu kuweza kustahamili yanapotokezea mabadiliko yoyote katika hali ya kuongozwa au kuelekezwa au kuonywa katika kazi,
Tayeb. Tayeb.
kwa sababu huenda pengine bosi ameingia siku nyingine, binadamu naye vile vile hakuwa sawa, akawa mkali katika kosa dogo sana, akawa mkali.
Naam. Naam.
Kuna gari moja niliona imeandikwa daladala, imeandikwa kwamba bosi hanuniwi.
Bosi hanuniwi.
Bosi hanuniwi.
Tayeb, tayeb.
Naona msemo mzuri sana, methali nzuri ile, bosi hanuniwi.
Naam.
Sasa ushaona kwamba leo bosi wako kazini ameingia kwamba ana hasira hasira fulani, pengine yule ana mambo mengine imemkwaza, binadamu naye, pengine pesa mshahara mwezi ule imemkwaza, hajui tarehe zimekaribia, cha kuwalipa wafanyakazi wake hajakijua bado, ana mawazo.
Kabisa, naam. Naam.
Huenda kuna mawazo kama hayo pia mengine yametokezea, kaibiwa nyumbani kwake, mfano usiku wa jana, pengine gari imeharibika, cha kutengenezea pia hana, kuja kazini kwa daladala hawezi, anaona aibu kwa sababu shazoea kuona gari kubwa, mfano ana Prado lake, ana Cruiser lake limeharibika, mfano pesa hana, gari kubwa lakini pesa hana kutengenezea, imevurugika.
Tayeb. Aibu. Tayeb. Akili imevurugika.
Kwa lazima pia wale sisi waajiriwa, tuseme sisi waajiriwa kwamba tuwe na utaratibu wa kufahamu hali za wale waajiri wetu, kwa sababu ikiwa pengine wewe mwajiriwa, mimi nimeajiriwa, bosi amekuja juu, sisi tukafanya kuja juu zaidi kuliko yeye, itakuwa ile kazi haiendi pamoja.
Naam. Tayeb. Naam.
Ni lazima hata katika hali ya sulhu, ni lazima kuna upande mmoja ujishushe, ujifanye kama umedhalilika kiasi fulani hivi, kama upotezee, kama tumpoteze haki yetu fulani, mathalan tusamee kitu fulani, tuvumilie hili, hapo ndipo utapata mafanikio.
Naam. Naam. Tayeb.
Vinginevyo utajuta kwamba wewe kila siku unakwenda kazini unapata tabu, unarudi unaumwa, tafrani, mshahara hujalipwa bado, una hasira na bosi, unarudi nyumbani mke anataka matumizi mengine, wewe pesa yenyewe huna, nauli yako kesho unafikiria pia utapata nauli ya kesho uenda kazini huna. Kuna uta mazingira yanatofautiana. Kwa hivyo lazima nafsi tuzibebe, zichukue, zihimili yale ambayo nafsi inahisi kwamba haiwezi kustahimili.
Tayeb.
Hakuna ambaye hapendi pesa. Hakuna mtu ambaye hapendi pesa.
Tayeb. Naam.
Hakuna.
Hakuna. Na ikitokezea kwamba mtu hapendi pesa, basi huyo muongo.
Sheikh Shabani, kuna watu wengine wanasema, kuna baadhi ya watu ambao wanasema pesa ndio kila kitu.
Naam. Naam. Pesa ndio kila kitu, kwa sababu ndio msingi mkuu wa maisha katika mahitaji ya kila siku.
Naam. Tayeb.
Na ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala binadamu kwamba yeye tabia yake ilivyo binadamu ni kwamba wa innahu lihubbil khairi la shadid wa tuhibbuna almala hubban jamma.
Tayeb.
Kwa binadamu kwa hakika kwa kupenda alkhairi, khairi maana ni mali hapa.
Naam.
Kwa kupenda mali huyu binadamu anapenda sana, na vile vile tunapenda mali penzi kubwa mno.
Naam.
Hakuna ambaye hapendi mali, japo kuna tofauti katika namna ya kupenda, lakini kupenda mali kupo.
Tayeb. Naam.
Hata mtu akiwa tajiri anahitaji pia apate pesa na vile ziada, atatoa sadaka pia, naomba dua vile, omba Rabbi nijalie baraka katika mali yangu. Maskini atafurahia pesa aliyopewa vile vile, kwa sababu kapewa mali, atafurahia riziki yake.
Tayeb.
Na ndio maana Allah mtukufu akajalia pia malezi ya nafsi, kwamba pia nafsi kwa kuwa inapenda mali imegaiwa riziki zake, na pia wenye kuwa na uwezo zaidi wamepewa amri ambayo haina khiari, ni lazima watoe zaka za mali zao, sababu ni mali.
Tayeb. Tayeb.
Kwa kuwa asipotoa zaka kumpa masikini, huenda masikini huyu nafsi yake haikustahimili, amekosa afya ya nafsi, amekosa afya ya moyo, anaweza kukosa afya ya akili, akaona kwamba kwa kuwa kosa pesa hapa sasa, sikupewa, sikuletewa, njia sahihi hapa nimtie kabari huyu, nimpigie panga huyu, nimpige kisu huyu, niruke ukuta huu.
Naam.
Unakuta watu wanakwenda kuiba kwa sababu wanahitajia baadhi ya mambo wameyakosa,
Tayeb.
wanahitajia vitu fulani wamekosa.
Na Sheikh Shabani, wapo watu ambao wanazo tabia hizo.
Zipo kila siku ukisikiza habari, taarifa mbalimbali, utasikia kuna watu wamevamiwa pahala fulani.
Tayeb.
Leo nasikia vile kuna kijana sikavamiwa na watu wasiojulikana, kapigwa mapanga, wamemjeruhi, si wamemtupa jumbi, si wapi jumbi kule.
Tayeb, nimesikia ile.
Mtihani mzito.
Naam.
Na baadhi ya wakati inakuwa pengine mtu ndio kwamba anatarajia pengine nikimkamata huyu anazo pesa nyingi huyu, kwa kuwa amevaa nguo yuko very smart, maana na nguo zake safi inaonekana pengine na hivi
Pengine wamemwona tu kwa ule muonekano wake, uvaaji wake pengine.
muonekano wake wa nje kwamba anacho kitu huyu. Piga mapanga, choma visu, fanya hivi, kuja kumpiga search mifukoni, hapana kitu.
Kumbe hana kitu.
Sasa ukishamkuta kwamba hana pesa na kishawasumbua, amemuumiza, manake kama kawasumbua wao kwa akili zao wao kwamba katusumbua huyu, tumemkamata, tumempiga, katusumbua, kumbe hana kitu huyu.
Naam.
Wanamuongezea pigo jingine la pili, hoja ni una kitu.
Du, subhanallah.
Wanamuumiza kwa kuwa hana ambacho itarajia kuwa yeye anacho. Maana dhulma juu ya dhulma. Sasa haya matukio yote haya, sababu kubwa ni kukosekana afya ya nafsi.
Naam.
Watu psychological hawako vizuri.
Tayeb.
Kwa sababu mtu kama una shida ya pesa, ni bora utafute kazi ya kufanya.
Naam.
Unachopata kazi japo kupata shilingi 500, 1000, ukala mkate asubuhi, tafuta nyingine ziada, upata 500 nyingine utakula usiku pengine au mchana au jioni.
Naam. Tamam.
Hiyo ni bora sana, na kwa nia njema hiyo atafanya mtu, basi itabarikiwa sana. Aza mtu akafunguliwa mlango wa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambayo hakutarajia, kwa sababu hajachukua cha mtu, katafuta cha halali, japo anadhalilika, naona kwamba anadhalilika, ambata tabu, naam, lakini hiyo ni bora mno kuliko kuchukua riziki iliyokuwa ni haram.
Naam. Japo ni kidogo. Tayeb.
Ndio maana Allah mtukufu akahimiza sana kwamba watu wale katika vizuri vya halali, kulu min tayyibati ma razaqnakum ma kasabtum, lazima mule katika vya halali ambavyo tumekupeni, tumekuruzukuni. Kwa hivyo kunyang'anya vya watu hiyo si njia sahihi. Lazima tulee malezi ya nafsi ambayo inastahamili. Hata ukiona pengine maembe yameiva katika mti wa mtu fulani, una hamu nayo, nafsi izuie, idhibiti nafsi.
Jizuie.
Naam, usivune embe la watu katika mti ambao hujaruhusiwa kutumia mpaka kwa idhini yake mwenyewe.
Tayeb.
Usichukue chakula cha mtu, haki ya mtu bila idhini yake. Japo kwa nafsi natamani, unasikia pia harufu ya biriani pahala, wewe huna kitu, bora kaombe.
Naam.
Japo kisani cha chai utapewa hivi, kisani cha chai utatiliwa wali japo kidogo hivi, basi japo kidogo onja, bora uombe. Na wako watu wanakwenda kuomba pale, wanapewa kula yake mtu.
Tayeb.
Hiyo ni bora sana kuliko kwenda kuvamia cha watu au kwenda kutafuta kwamba umtie mtu hasadi fulani kwa kuwa anakula biriani wewe huna, anakula nyama wewe huna. Hapana, izoeshe nafsi kwa kinai.
Tayeb.
Na haya Sheikh wangu, haya bwana yakiwekwa sawa haya, basi hata mambo ya hasadi, Chuki, baghdha yataondoka, chuki yale yanaondoka.
Naam. Naam.
Lakini watu wanaingia mpaka kwenye maradhi ya kuwa na hasadi kwa sababu ya tamaa. Tamaa, chuki. Utakuta kuna baadhi ya watu maradhi ya nafsi, ndio malezi ya nafsi hayo, kwamba anakuwa na tamaa, maana nafsi yake hawezi kustahamili kumwona yule anasoma Qur'ani vizuri sana, imam mathalan, au mwanafunzi katika madrasa, nafsi inamuuma.
Naam. Tayib.
Kwa kuwa nini? Kwa kuwa yeye hana sauti kama ile. Sasa sauti amejiumbia yeye yule, kaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hata manabii wana daraja zao tofauti.
Tayib.
Manabii wengine wamesema na Mwenyezi Mungu moja kwa moja nyuma ya pazia. Nabii Musa, wakallama Allahu Musa taklima idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, kasema na Mola wake moja kwa moja Nabii Musa. Kwa hivyo ni lazima nafsi tuizizoeshe kwamba izizoee kwamba hizi ni hali za kawaida, haya ndio makadirio ya Allah amekuja namna hii.
Naam.
Lakini leo nenda taasisi za dini, taasisi za Kiislamu si nyingine
Naam. Yani za Kiislamu.
za Kiislamu, utakuta aghlabu ya taasisi za Kiislamu, aghlabu yake ikiwa misikiti, madrasa, mahadi, sijui kitu gani, jumuiya hizi, utakuta mpaka vikundi vya hija.
Tayib. Naam.
Wacha hayo tu, mpaka vikundi vya hija, vikundi vya hija, misikiti, sema kwa nia mbaya, nia nzuri, lakini ndivyo ilivyo, ndio uhalisia ulivyo.
Ndio halisia ulivyo.
Na raha ya kufundisha malezi ya nafsi kwamba useme ukweli mpaka uingie kwenye nafsi ya mtu ufahamu, si kuficha ficha.
Tayib.
Haya yapo,
So kubana bana maana yake hivyo.
huu ndio uhalisia ulivyo.
Tayib.
Unakuta watu wanagombana kwa sababu ya jambo la dini. Nini chuki? Nini madaraka? Huyu anataka kuwa hivi, nini umashuhuri? Kwa sababu huyu anaitwa hivi, anaitwa vile, cheo chake hivi, cheo chake yule vile. Wanagombania watu kwa sababu ya mialiko, mwaliko. Chuo hiki kinaalikwa sana, madrasa inaalikwa sana katika pengine maulidi hizi au katika nini inaitwa hii minasaba ya harusi.
Naam.
Wanakena chuki watu. Kwa nini anaalikwa sana yule? Kila harusi yeye, kila ukiona kitu gani yeye. Kwa nini?
Taasisi za Kiislamu.
Naam. Bali maimamu kwa maimamu baadhi yao wanachukiana, khatibu na khatibu, shekhe na shekhe, muhadhiri na muhadhiri wanachukiana. Kwa nini? Ayu bwana akikaa kipindi chake kile bwana, wanapiga simu watu wengi sana, yule bwana sipendi kabisa mtu kama yule bwana, yule bwana yule hivi.
Sheikh Shabani, hivyo vitu ambavyo unavyozungumza unajua kwa namna moja ama nyingine ni vipo na utafikiri kama maanake umeambiwa hivi.
Naam.
Yaani utakuta kabisa kwamba
Mimi nazijua kwa uhakika na uhakika kwa 100% zote. Haya yote yapo na kesi zake nazo nyingi tu katika
Yaani Sheikh Shabani, kuna Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mja kamjalia uwezo wake.
taban.
Huyu kajaliwa kusoma, huyu kajaliwa pengine sauti, huyu kajaliwa vitu vingine.
Sasa
Mwenyezi Mungu kamjalia kila kiumbe ana uwezo wake maanake.
uwezo wake, daraja zake, kipawa cha namna yake.
Umeona?
Taban.
Sasa Sheikh Shabani, wewe unazungumza yapo katika jamii zetu, yapo katika taasisi mbalimbali na umeyasema na ni mambo ambayo yapo bila shaka. Naam.
Taban. Mimi nakwambia Sheikh, ukiangalia tathmini nyingi zinatokezea sana tu.
Tayeb.
Aghlabu utakuta kwenye misikiti baadhi yake kwamba unakuta kuna baadhi ya watu kwamba Ijumaa hii anaswali, Ijumaa hii anakuambia mimi siende kule Ijumaa hii. Kwa nini? Yuko fulani
Do.
yule, si mtu wangu mimi yule. Kwa nini? Yule bwana yule hivi hivi hivi. Yaani mpaka zile Ijumaa anachagua mtu.
Hana.
Kuna watu msikiti mingine wanakula viapo, bwana msikiti fulani sintoingia bwana. Kwa nini? Wale bwana madhehebu yao bwana wale hivi.
Yaani kuna kwa chuki fulani hivi msikiti baina ya msikiti mwingine.
Na msikiti. Na huenda pengine baadhi yao hata wanawaambia wale wafuasi wao,
Tayeb.
bwana fulani bwana yule si mtu wa kheri bwana, yule bwana mawaidha yale bwana, yule si mtu wa kheri bwana, hajui Uislamu yule, yuko nje ya sunna sasa yule mtu wa bid'a tu pengine yule mtu wa namna fulani yule hafai yule.
Sheikh Shabani, inapelekea mpaka misikiti mingine inageuzwa majina, au ni jambo ambalo pia limetokea. Utakuta msikiti unaitwa msikiti Ngumi. Ziliamka ngumi hapo.
Ngumi hapo, jina bovu kabisa lile pale. Sasa mambo kama haya yanakuwa katika dini bila shaka, na hata katika jamii, si tabia njema.
Tayeb.
Ni lazima tuambie kwamba innamal mu'minuna ikhwa, sisi waumini sote ni ndugu moja, sote ndugu moja.
Tayeb.
Kwa nini tugombane baina sisi kwa sisi? Sasa chanzo kikubwa ni kwamba pamekosekana malezi sahihi ya kinafsi. Mimi siwezi kuwa na chuki kwamba kwa nini mwenzangu anasoma Qur'ani vizuri kuliko mimi. Siwezi.
Huwezi kuwa na chuki.
Nione chuki ya nini? Kwa sababu yeye kajaliwa.
Tayeb.
Nilichokuwa nacho mimi pengine yeye hana.
Tayeb.
Pengine na fani ya hadithi, ilmu alhadith.
Yeye pengine hana.
Pengine hana.
Naam.
Ana ilmu ya Qur'an. Nini tatizo? Pengine mimi na ilmu ya fatwa.
Tayeb.
Yeye ana ilmu ya kuwa kadhi mathalan, si tatizo. Na kuna watu pia wanapata ilmu mbili zote, atakuwa ana fatwa, ana qadha, ana tajwidi ya Qur'ani, wamo.
Naam.
Kuna mwalimu wetu sisi mmoja anazungumza lugha 27.
Lugha 27.
27 na shafariki, Allah mrahamu,
Tayeb.
maarufu Sheikh Alfani Al-Isri,
Naam.
lugha 27, tena lugha kubwa ya kimataifa nyingine.
Za kimataifa.
Naam.
Tayeb.
Akisema English unasema huu ni mzungu hasa huyu, lakini ni Mwarabu.
Tayeb.
Akisema lugha ya watu wa Burundi unasema huyu ni Mrundi hasa. Ile lugha ya watu wa Burundi ile anaijua pia kwa sababu ameishi kule. Akizungumza Kifaransa utasema huyu Mfaransa, huyu si Mwarabu huyu.
Tayeb.
Kiswahili unasema huyu jamaa anatokea Pemba, anatokea Unguja huyu. Yaani ana lugha 27 zimetulia vizuri.
Maanake huwezi ku Tayeb.
Ni kipawa chake. Naam. Sasa haya lazima tuzoeshe nafsi kuweza kukinai, kuweza kuridhia. Na ndio maana katika malezi sasa tuna mambo tunaitwa zile anshita activities. Mfano misabaka ya Qur'ani.
Tayeb.
Mtu anajiandaa, anajipinda kuhifadhi usiku mchana, na unashindanishwa baadaye katika pini jumhuri ya watu.
Naam.
Katokea wa kwanza, huyu wa pili kapewa zawadi, wangapi kapewa kadhaa. Kwamba ile pia ni malezi, kwamba huyu ambaye kapata nafasi ya tatu anaona mwenzake kapewa pengine gari mathalan, yeye kapewa pengine msahafu na shilingi milioni 1 500,000 mfano, anatakiwa huyu aridhie tokea mdogo anafundishwa kwa mwenzako kapata gari, umpata msahafu, umpata kitu fulani.
Tayeb. Naam. Ndio.
Kwa hivyo uridhie na hichi ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Huyu atazoea nafsi yake malezi ya kuridhia anachopewa na Mwenyezi Mungu tokea mdogo.
Tayeb.
Lakini leo ukitokezea mfano wazazi wakaanza kulalamika mbele ya watoto wao, mwanangu umehangaika namna ile, leo umepata msahafu na milioni 1 tu, mwenzako kapata gari, hata haiwezekani. Haiwezekani. Sikubali bwana, lazima mwaka kesho iwe siwe. Fanya juhudi kubwa mpaka umshinde yule, mpaka unamlea malezi ya kuanza kutamani, kuna tamaa sasa.
Na shatengeneza kama vitu fulani hivi manake.
Naam, ya kumfanya kwamba sikinai kwamba kumbe kupata yule ilikuwa si sawa, ilikuwa nipate mie, haiwezekani.
Tayeb.
Unaweza kujenga tabia kuanza kuhasidia na watoto wenyewe. Sasa kumbe yule nimwekee chuki sasa, yule ilikuwa ni gari nipate mimi yule, si baba kaniambia ilikuwa nipate mimi nafasi kama ile pale.
Tayeb.
Pengine ndani ya moyo wake ataanza kumwombea dua mbaya yule, ndani ya moyo wake, ya Rabbi nijalie mwaka huu unaofuatia huu gari nipate mimi, asipate yule tena. Tunamlea malezi ya kuona chuki dhidi ya mwenzake.
Kujenga hasadi katika.
Naam, moyo. Hiyo ni tabia mbaya sana. Kwa hivyo mtoto akikosa nafasi, kafeli mtihani, usianze kumwambia mambo mengine kwamba yote kwa sababu ya fulani, jitahidi kama fulani au bora au fulani akose ungepata wewe. Hapana.
Tayeb.
Mwambie mwanangu, hili makadiria Allah kupata, umefeli mtihani, lakini ndio majaliwa Mwenyezi Mungu. Ongeza juhudi na wewe uwe kama fulani, uwe kama.
Naam. Maanake uwe kama kwa roho safi kabisa.
Naam. Kwa roho safi. Maki atashabahi nao, kwa kuna mshabaha baina ya huyu na yule mwenye juhudi zaidi.
Tayeb.
Ampe hamasa ya kushindana naye katika kuwa pamoja. Si kumwombea kwamba yule aharibikiwe ili apate huyu. Au kwamba nafasi ile ilikuwa wewe ndio unastahili zaidi, unataka nafasi mwaka huu, mwaka kesho, nafasi namba moja kwamba iwe ya kwa yule, umuondoe yule, yeye awe nafasi ya chini, wewe uwe juu. Kosa kubwa sana leo.
Ni kosa kubwa.
Ndio maana katika tarbia, kumalizia tu hapa, mambo haya ni mengi Sheikh Akbar.
Mambo mengi.
Katika malezi tunasoma na profesa mmoja Dr. Mustafa Abdallah Tantawi
Naam.
katika somo la saikolojia ya walimu. Kuna saikolojia pia mwanafunzi mbali, saikolojia ile manhaj ile maki syllabus yenyewe pia na saikolojia yake, ile syllabus yenyewe pia.
Tayeb.
Na kuna zile method za ufundishaji, zile mbinu au njia za ufundishaji.
Naam.
Sasa natuambia kwamba mwanafunzi katika somo la tarbia, malezi katika fani ya walimu, mwanafunzi yeyote akipata maksi 0, kapata sifuri hasa chini ya 10, mfano chini ya 20, chini ya 100, ana 0.
Naam. Naam.
Lakini darasani kahudhuria, alikuwa anasoma, anasikiliza, anashiriki baadhi ya wakati, anajibu maswali, basi yule hajapata 0, kafaulu mtihani yule.
Tayeb.
Sababu 0 ziko namna mbili. Kuna 0 aina mbili. Zinaandikwa sasa zote, ni round ile.
Zote ni sawa sawa.
Zote zimeandikwa duara ile.
Naam.
Lakini kitaalamu ziko namna mbili. Hii mada nyingine naiachia kwa leo.
Hii inaiachia. Kwa sababu ina pia muda unataradadi kweli kweli.
Jumatano ijayo.
Naam.
Jumatano ijayo naam. Si kwa maana mtu akipata 0 kwamba huyo hana kitu kichwani. Haiwezekani kwamba huyu anasoma muda mfano miezi 4.
Naam.
First term, maana term ya kwanza nayo anasoma miezi 4. Kwamba katika kusoma kwake kote miezi 4 huyu katika kichwa chake kuna zero hasa katika somo fulani. Hakuna kitu kile, hakuna.
Hakuna. Tayib.
Kuna sababu tu kwamba kapata maksi hii ya kukadiria kwamba huyu katika yale yaliyokuja yale kapata zero, sio maana kichwani mwake humu hamna kitu.
Naam.
Vimo vitu vingine ambavyo havikuja katika mtihani.
Tayib.
Kama lao ungempa mtihani mwingine mfano ambao katika masuala utakayompa yasiwemo hayo yaliyokuja humu, basi angefaulu katika maksi fulani kwa kiwango fulani.
Naam. Pengine angefaulu kwa kiwango fulani.
Naam, alikuwa hana cheti cha form 4, sio maana hajui hesabu ile.
Tayib. Au hajui kusoma pengine.
Na wako wafanyabiashara wengi wanamiliki mabilioni ya mapesa, hakufika form 4.
Naam. Hata form 4 hakufika.
Na kwa hesabu mdanganyi, anahesabu bandarini makontena mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe bila kutafuta mtu kumhesabia, kumdanganya kitu.
Humdanganyi. Tayib.
Kwa hivyo hiyo inatakiwa pia kujifunza namna gani ya kuibebesha nafsi kuweza kuzoea baadhi ya mambo ili kuepusha kupata maradhi ya kuwa na maradhi ya akili au maradhi ya kinafsi, mambo ya presha hayo na mengineyo. Lazima tuwe na tabia ya kujifunza tokea udogo ndio nayo namna kubwa ni kuzosha nafsi yale ambayo itakuwa nafsi haikubali kuyafanya. Wallahu ta'ala alam. Tuishie hapo kwa sababu ya kwanza.
Naam, shukrani sana Sheikh.
Anauliza kwamba amefiliwa na mjomba wake na kwenye kazi yake pia pamefiliwa mtu mwingine kwenye nafasi yake ya kazi au kwenye taasisi yake ya kazi, lakini msiba upi aende katika hiyo miwili?
Naam. Naam.
Jawabu ni kwamba msiba wa mjomba ni aula zaidi, ni muhimu zaidi, ni lazima zaidi kuhudhuria kuliko msiba wa mtu mwingine, kwa sababu mjomba ni sawa na mama katika hukumu zake.
Naam. Maanake ni sawa na mama.
Naam.
Tayib.
Kwa hivyo huyu ni ndugu wa karibu, na Qur'an imesema, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu, na mpe mtu wa karibu haki yake. Kwa hivyo huyu mjomba ni mtu wa karibu zaidi. Kwa hivyo kazike mjomba huku kwenye upande wa kazi, omba udhuru bila shaka na utakubali, kwa sababu wewe umefiliwa na mtu wa karibu katika nasaba yako.
Tayib.
Kwa hivyo kuhudhuria msiba wa kule ni aula zaidi. Na jambo ya pili vile vile kwamba ikiwa mfano nyakati za mazishi zinatofautiana, mfano mjomba anazikwa asubuhi saa 4, huku panazikwa mfano alasiri mathalan, hudhuria yote miwili atapata malipo mara mbili.
Naam. Tayib. Ndio.
Aende kwa mjomba, akimaliza kule anakwenda kuzika upande wa pili pia anapata fadhila mara mbili zaidi.
Mara mbili, naam.
Naam, kila ukihudhuria jeneza moja basi unapata malipo kama qiratu mbili, kama ukubwa wa mlima wa Uhud, thawabu zake mara mbili zaidi. Kwa misiba miwili maana unapata mara nne zaidi.
Mara nne zaidi, naam.
Kwa hivyo aende misiba yote miwili ikiwa nafasi na ruhusu, la kama hairuhusu basi ahudhurie wa mjomba kwanza, kwa sababu mjomba ni mtu karibu katika nasaba kuliko mtu mwingine wa mbali. Wallahu ta'ala alam.